Al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala na maneno anasema, mimi nashangaa kuna watu laingia 10 la mwanzo la mwezi wa Dhulhijja wameghafilika kama vile hawajui, lakini ukiona kwenye 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhani wako mbio, wanakimbilia namna hii kwa sababu kuna Lailatul Qadr. Basi mchana wa 10 la mwanzo la mwezi wa Dhulhijja ni bora kuliko mchana wa 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Ila usiku wa masiku 10 yale ya mwisho, usiku wake katika mwezi wa Ramadhani ni bora zaidi kuliko usiku katika mwezi wa mfungo tatu. Kwa hiyo hii michana hii ya mwezi wa Dhulhijja, mfungo tatu, zile siku 10, siku 9 takriban, tuzitumiaje? Ni fursa sisi tumepewa, lakini wallahi watu wengi wanazitumia vibaya, wala hawajali, wala hakuna tofauti kwao baina ya hizi na zile, zote ni sawa kwao. Hiyo ni alama ya kuwa wewe umenyimwa kheri. Allah amekunyima kheri, hakukuongoza katika kheri hiyo. Kwa hiyo unatakiwa ujitathmini. Fursa tunazopewa katika umri ni fursa ambazo la tuawadh, haziwezi kufidiwa, na wala fursa hizo hazirudi. Kama zilishapita ishapita. Ulipita ukiwa na umri wa miaka 15, ndio ishapita hiyo, hairudi tena nyuma. Miaka 18, 20 ilipita, ndio basi tena tunakwenda mbele sasa. Tuangalie hiyo 55, 60 na 70 uliokuwa nayo, hairudi tena nyuma hiyo, ndio fursa imepita.